Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Chadema hatujahusika na yale mambo kama chama.
Kama chama.
Hatujawahi kuhamasisha, hatujawahi kutoa tamko lolote la kuwataka watu wafanye yale mambo. Ni Watanzania wenyewe kwa utashi wao, kwa kuchoshwa na madhira yaliyokuwa yanawatokea, wakaamua kufanya yale ambayo wameyafanya. Kwa hiyo Kigaila kama alizungumza hivyo, nadhani anapaswa kupuuzwa tu kama ambavyo wanapaswa kupuuzwa watu wengine ambao hawana maana. Wanaposema kwamba Chadema imehusika, tukumbuke hiki chama Juni 10 mwaka 2025, kabla hata kampeni za uchaguzi hazijaanza, Chadema kilizuiwa kufanya siasa kwa zuio ambalo sisi tunaliona sio la haki, zuio haramu kabisa, lakini tulizuiwa kufanya siasa. Chadema ilikuwa haifanyi mikutano, haifanyi kikao, wanachama hawawezi kukusanyika. Yani tulikuwa grounded, yani chama kilishushwa chini kisifanye chochote. Sasa kuhamasisha hayo maandamano tulihamasisha kupitia vikao vipi, mikutano ipi, forum ipi? Kwa hiyo kama ni chama ambacho kilikuwa grounded alafu kimeweza kuhamasisha na watu umma wa Tanzania wote kutoka kwenda barabarani kwa kiwango kile, basi hicho chama ni chama kikubwa sana ambacho kinaweza kufanya mambo hayo wakati kimekatazwa kufanya siasa.
Na miongoni mwa sababu zake ambazo anasema kwa nini Chadema imehusika, kwa sababu miongoni mwa makada wenu walihusika kuchochea zile vurugu kwenye mitandao ya kijamii, kuhamasisha watu kutoka nje. Hilo pia unalizungumzia.
Sasa hapo kuna vitu viwili. Unapozungumzia chama kimehusika, ina maana leader, uongozi wa chama, ngazi za chama zilitoa labda matamko au zilitoa maelekezo ya jambo fulani. Lakini Chadema ina wanachama, Chadema ina wafuasi, Chadema ina wapenzi, Chadema ina wafuatiliaji. Na sasa mtu kama huyu ambaye sio mwanachama au hata kama akiwa mwanachama, yani akitoa tamko lolote au akifanya movement yoyote, unaihusishaje hiyo movement iliyotoka kwa mwanachama wa kawaida useme kwamba huu ndio msimamo wa chama? Kwa sababu msimamo wa chama ni lazima unatokana na vikao, na sio kila kikao tu. Msimamo wa chama, ukizungumza msimamo wa chama, ina maana hiyo ndio kauli ya chama taifa. Ni lazima kamati kuu, secretariat ikae, kamati kuu itoke, izungumze au iamue, baraza kuu la chama. Sasa akitokea mwanachama huko yoyote yule akasema kitu chochote, kuihusianisha hiyo kauli yake na Chadema makao makuu ambao ndio msimamo wa chama, hii kitu haiwezi kuwa sawa sawa. Lakini hapo hapo niongeze kitu kimoja. Ipo hivi, Chadema sisi tunasimama kwenye haki na demokrasia. Sasa hivi kuna dhana imejengeka kwamba kila anayeipinga CCM, kila anayedai haki, kila anayedai demokrasia, yeye anahusishwa kwamba huyu ni mwanachadema.
Mwana Chadema.
Sio kweli. Yaani kuna watu wengi sana huku mtaani wanapigania haki, wanaharakati. Lakini mtu as long as anaipiga mishale CCM au serikali kuikosoa, wanasema huyu ni mwanachadema. Sio kweli. Yule ni mwanaharakati, ni mpenda haki, anajua haki ziko wapi. Basi kwa hiyo kuwahusisha wanaharakati wote na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hiyo sio sawa sawa. Hiyo sio sawa. Lakini ukichukulia ni wanachadema tu kwamba ndio wao sisi Chadema wamehamasisha vurugu au ndio walikwenda barabarani, lakini kuna dhana kwamba wabunge na madiwani ambao walikatwa Chama cha Mapinduzi kwamba nao walishiriki, kwamba walihusika kuhamasisha na kwenda barabarani. Sasa wale ni wanachadema, kwamba sisi wanachadema tunaweza kuwahamasisha waliokatwa ubunge wa CCM waingie wafanye vurugu zile au waingie barabarani. Lakini jambo la tatu, kauli ya kwanza kabisa ya viongozi wa serikali walisema maandamano yale yamefanywa na watu kutoka nje na wakahusisha na taifa la Kenya. Kwa hiyo Chadema ndio ilifadhili watu kutoka nje waje Tanzania waandamane. Hiyo kitu inawezekanika vipi? Wasimtafute mchawi. Wasimtafute mchawi. Tatizo wamelitengeneza wao wenyewe, na Watanzania sio wajinga. Watanzania wa leo sio wajana wala juzi, wanajua haki zao ziko wapi na Wazipiganie kwa namna ipi?
Sawa. Tukisalia hapo hapo kwa Kigaila, amesema, amedaiwa kusema kwamba kwa sasa chama cha CHAUMMA ndio chama ambacho kina wafuasi wengi, ndio chama cha upinzani chenye nguvu kushinda vyama vyovyote ukiachana na CCM. Wakati sisi tunafahamu kwamba chama cha upinzani, chama kikuu cha upinzani ni Chadema. Wewe pia hilo unalizungumzia?
Unajua kuna simba alafu kuna paka. Wote wale ni jamii ya paka. Wote wapo ni jamii ya paka. Lakini inashangaza kumuona paka anataka ajivike ufalme wa simba. Hiyo kitu haiwezekaniki. Yaani simba atabakia kuwa simba na paka atabakia paka. Huo ndio ukweli. Sasa kwa dhana hiyo hiyo kwamba labda hicho chama ni kikubwa kuliko Chadema, kuwa soba, yani uwe soba, kaa umetulia kabisa na akili zako timamu, ukiwa na utulivu kabisa. Hebu pata picha leo hii Chadema tuitishe mkutano wa hadhara, alafu CHAUMMA waitishe mkutano wa hadhara. Hivi nani atakuwa na nyomi la watu kwenye huo mkutano? Unaweza ukapata picha nani mkubwa na nani mdogo. Chadema ingekuwa ni chama kidogo, hii mishale yote tusingepigwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo wenye mamlaka wanajua ukubwa wa Chadema na wanajua udogo wa CHAUMMA na vyama vingine. Sasa unapozungumzia Singo Kigaila anazungumza kwamba CHAUMMA ni chama kikubwa cha siasa kuliko Chadema, kuliko ni chama kingine. Okay, waliingia kwenye uchaguzi, wamepata wabunge wangapi? Na ukubwa huo anaozungumzia yeye, nadhani waliambulia mbunge mmoja, na huyo mbunge mmoja ni kutoka Segerea, Dar es Salaam, mkoa ambao kulikuwa na vurugu.
Mmoja.
Yaani tunaposema uchaguzi haukufanyika, tukichukua ile sample ya mkoa ambao haukufanyika kabisa uchaguzi, tunazungumzia Dar es Salaam. Na moja ya maeneo ambayo kulikuwa na vurugu sana ni jimbo la Segerea. Sasa umepata mbunge mmoja alafu kutoka Segerea, sehemu ambayo kulikuwa na machafuko sana. Huo ukubwa wa chama chako uko wapi? CHAUMMA wameshindwa hata kuqualify kupata kura za kuwezesha kupata wabunge wa viti maalum, kwa sababu ili upate wabunge wa viti maalum lazima upate 5% idadi ya kura. CHAUMMA wamepata kuna wana wabunge wawili wa viti maalum. Unaweza ukajiuliza wabunge wawili wamepatikana vipi? Kwa sababu ukipata 5% ya kura zote zilizopigwa kwa idadi ya wabunge wa viti maalum bungeni 107 milioni 105, huwezi ukakosa wabunge watano, si chini ya watano, watano, sita, saba hapo. Hapo umepata 5%. Lakini unaweza ukajiuliza wabunge wawili kwa 5% ipi ya kura zote zilizopigwa? Hiyo yani haijawahi kutokea kwamba yani chama kinapata wabunge wa viti maalum chini ya watano, kwa sababu 5% ya wabunge, sijui kama ninaeleweka. Kwa hiyo hiyo nayo ni wanajaribu kujitutumua tu kwamba ili waonekane kwamba na wao kwenye ule msafara wa mamba kenge nao wamo, lakini kiukweli wana kazi kubwa ya kujenga chama chao, na Watanzania sio wajinga. Watanzania kama wewe mwandishi wa habari mnachunguza, mnakaa, mnaangalia. Watanzania huu uchaguzi, huu uchafuzi kilichotokea Oktoba 29 mwaka jana, Watanzania wameweza kufahamu pumba ni zipi na mchele ni upi. Vile vyama vyote ambavyo viliingia kwenye uchaguzi, nadhani hadhi yao na heshima yao iliishia siku ile. Na sisi Chadema kwa kuto kushiriki uchaguzi ule kwa sababu za msingi kabisa za no reforms no election, tumepata heshima kubwa sana na ufuasi mkubwa sana kwenye hiki chama chetu.
Na unadhani ni kwa nini ameamua kuwashushia tuhuma nzito kama hizo?
Kwanza tunatarajia kwa sababu wale watu walikuwa ni wanufaika wa hiki chama. Sasa kilichotokea Januari 21 ule usiku kwenda Januari 22, pale ni kama chama kilipuliza dawa ya mbu, au tunaweza tukasema kama duka lilifungwa.
Ilifungwa.
Kwa hiyo wale wanasiasa uchwara, wababaishaji, wapiga dili, madalali, tulifunga mlango wao siku ile. Ndio maana sasa kelele zikaanza. Sasa mtu unajaribu unauliza, yaani wewe ulitaka uwe makao makuu siku zote, miaka yote. Kigaila alikuwa makao makuu tokea mwaka 2005. Tunazungumzia mpaka 2025, miaka 20. Sasa unaweza ukafikiria miaka 20, yaani huyu mtu si ile brain yake si ameshatoa kila kitu. Kwa nini damu mpya zisije zikaendeleza pale ambapo yeye ameishia? Lakini mtu alitamani aendelee kukaa. Sasa unajiuliza kwa nini yeye anatamani kukaa hapo makao makuu miaka yote? Ananufaika na nini?
Na nini?
Duka lilifungwa. Ndio milio hii sasa inatoka.
Unatoka.
Milio inatoka. Na tuna mengi ya kuzungumza, na unajua watu waliokwenda CHAUMMA ni vijana wetu wale. Ni vijana wetu. Napozungumza vijana wetu, sizungumzii kwa dhana ya umri, ila ni wapo kwenye chama kidogo, wanajaribu kupambana nacho kukikuza, lakini ni vijana wetu kwa sababu wametoka kwenye taasisi yetu, wamelelewa na wamekuzwa kwenye hii taasisi, wameenda huko waliko, tunawafahamu, tunafahamiana. Tukisema hapa tufungue pipe zote za kumchambua mtu mmoja baada ya mwingine, alikuwa anafanya nini, anafanya mipango gani ndani ya chama, patakuwa hapakaliki. Ila mimi naomba Kigaila aulizwe, wale wabunge 19 walifikaje bungeni?
Tunge.
Wabunge 19, nani aliyesaini document ya wao kupokelewa? Huyo ambaye alishirikiana na mfumo ili wale waende.
Waende.
Kigaila aulizwe na aseme mke wake ni miongoni mwa wale 19. Inawezekana vipi mkeo anakuwa ni mmoja ya watu ambao wametenda mambo mabaya ya usaliti kama yale ndani ya chama, na yeye hakuona haya ya kujiuzulu kwenye nafasi yake? Of course na mwenzake Salum Mwalimu. Wote wale watu wao, washikaji zao, wapenzi wao walikuwa miongoni mwa watu 19 waliokwenda bungeni. Watueleze wale watu walifikafikaje? Na wao tunazungumzia dhana ya uwajibikaji. Wao baada ya wale wake zao, si nikisema wake naweza nitumie neno mahawara zao kama nitakuwa sijamvunjia mtu heshima. Nadhani neno zuri tu la Kiswahili. Wale mahawala zao walivyokwenda bungeni, wao walikuwa hawafahamu hiyo mipango, na baada ya kukutwa na hatia ya usaliti mpaka wakafutwa wanachama, wao kama viongozi waliwajibika vipi kwa kosa walilofanya watu walikuwa wanalala nao? Kwa hiyo na ninapata tabu sana kuwazungumzia hawa watu kwa sababu naona kama ni watu ambao wamejichagulia kaburi, sasa wanakufa. Lakini kwa sababu umeniuliza hayo maswali, ninajibu kwa maumivu makubwa, lakini kwa heshima yako na chombo hiki cha habari inabidi nijibu tu. Lakini tuna mengi tunayoyajua kuhusu wao. Itoshe tu kusema tulilifunga duka, ulaji umekatwa, watu wameondoka na wanapambana hiki chama kukiangamiza. Hawatafanikiwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.